Zako ili kuyafanya mapenzi yako. Lakini Baba, unajua kwamba sisi ni wanadamu ambao bado tungali katika mwili na tunaishi katika dunia ya shida na taabu. Mara kwa mara tunafanya mambo mengi yasiyokupendeza, tunakuchukiza kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu, kwa usemi, mawazo na
Kipindi cha nyimbo. Amen. Tunaanza na kwaya Nyota inatuburudisha kwa wimbo mmoja. Karibu na tukomboe muda ikiwa.
Walipojazwa na Roho walitenda mambo yote, walitenda mambo yote.
Petero akaimaka akuwabwira
Datawe akubabwira nano nano uwivugwe iyo. Nano nano uwivugwe iyo. Nano nano ugingigwe iyo. Ugingigwe nano nano ugingigwe iyo. Nano nano kubenge kubenge twalonga umutabazi turogora kubenge twalonga umutabazi umuturongora kubenge twalonga kubenge twalonga kubenge twalonga umuturongo
Yesu alipopaa juu mbinguni kwa Baba, aliahidi kwa wanafunzi wake, aliahidi kwa wanafunzi wake, enendeni nyote Yerusalemu, mkangoje huyo Roho. Enendeni nyote Yerusalemu, mkangoje huyo Roho. Yesu alipopaa juu mbinguni kwa Baba, Yesu alipopaa juu mbinguni kwa Baba, aliahidi kwa wanafunzi wake, aliahidi kwa wanafunzi wake, enendeni nyote Yerusalemu, mkangoje huyo Roho. Enendeni nyote Yerusalemu, mkangoje huyo Roho. Enendeni nyote Yerusalemu, mkangoje huyo Roho. Wa Mungu. Watu wengi wanakataa Roho wa Mungu, wanaamini kuongozwa na roho wa shetani, wanaamini kuongozwa na roho wa shetani. Roho wa Mungu shuka useme nasi hapa leo. Roho wa Mungu shuka useme nasi hapa leo. Tutafanya maishara mengi katika kazi zako. Tutafanya maishara mengi katika kazi zako. Tutafanya maishara mengi.
Sana. Wandugu kukaa pamoja kwa umoja, kushirikiana kwa neno la Mungu. Tazama ni vema, tazama ni vema na kupendeza sana kama na hivi wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Wandugu kukaa, yeye. Wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Tazama ni vema, tazama ni vema na kupendeza sana sana kama na hivi wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Wandugu kukaa, wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza sana, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Oh, safari ya kwenda mbingu inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Nasema ni upendo, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza, inapendeza sana katika safari yetu. Inapendeza sana, inapendeza sana, inapendeza
Katika safari yetu.
Kwa kuwa mwaminifu kuamini kwamba utawatumia Roho Mtakatifu.
Muda wa kusikia ukaribisho. Tunamkaribisha mchungaji Moise kwa kukaribisha mkutano. Karibu.
Huku kama kuna mgeni, nyosha kidole chako ili tukaribishe. Pandisha mkono.
Haleluya.
Kama ni yako mara ya kwanza kushiriki pamoja na sisi ngambo ya huku, nyosha mkono tukukaribishe huko mgeni.
Haleluya.
Asante. Asante dada, Mungu akubariki. Barikiwe sana. Ngambo ya huku kama kuna mgeni nyosha mkono wako. Ngambo ya huku. Sante, sante, barikiwa sana. Barikiwa sana. Haleluya. Tumepata wageni wetu, Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Amena. Tumekuwa na wazee wetu, tuko na Eveke Kiza Mgombagomba wa Roshe ambaye kuanzia siku ya 5 Jana na leo tuko pamoja na yeye. Atafika hapa ili asalimie mkutano pamoja na pa mchungaji Kishoma wa 3e CBK.
Wanamuona ni mtu mfupi, lakini ndani ya kichwa chake kumejaa mambo mengi. Wanasema Eveki Kiza Mgombagomba, watu wanaangalia ni wa namna gani. Siku Zakayo mtu mfupi alishuka kwenye mti, walioyaongea na Yesu hawa. Sio mhubiri mimi, kama vile sikia nimeitika wito wa mchungaji Moise. Bwana kubariki.
Amen.
Mimi ninapoitwa nafasi naacha kwanza vyangu nafuata kwenye nimeitwa. Kawaida yangu mimi hiyo. Tunatumika naye mgrupe moja Ipeki. Tuko pamoja na huyu.
Ndio.
Ameita mgrupe. Nikasema ni vema niende pale. Na ni mara yangu ya kwanza kushiriki. Kwa hiyo ninawasalimu katika jina. Amen. Nimeoa, najua ni siku ya mwisho hii. Nina watoto. Mimi ni représentant légal wa Église du Rocher International iko Kavimvira. Ukifika tu unatoka kwa machapati pale, utaona kanisa la mpya limejengwa la biloko sima na manjanja kukamlima hivi. Ndio hapo. Na niko president. Niko mtuone hivyo.
Ndio.
Niko mtu mkubwa. Mko mnaona niko mfupi, niko mtu mkubwa.
Ndio.
Nasikia vipaseri vikubwa vinene virefu vitajiri. Mimi huyu. Bwana awabariki sana.
Suseme amen. Musingo kandi. Mbajareta nili mwana wa Halemera, nikiri muto ariko nikola pasiteri. Ngabuhabwa n'emigisha ngishatu. Iri ya mbere niba wa mbere kuyegereza abageni wabula hogalala Lemero nabuza mwakishomo galonga hogalala. Amen. Iri ya kabiri nimuwira mukanya ukagondwa n'omundu gundi gundi. Ulusiku nasoma kikyanya nimuyamiriza ha mulyango nasume Mungu tumage abagaijiria. Konga Mungu abagashanire mwamagala kwizina la Pastor Kishoma Asuma nilili mtumishi wa kanisa kesebeka yao Halemera. Nashuba buna huwanga bulaho galala wamaishe Lemero na yije.
Tutatembea hivi, ni muda wa kutoa sadaka zetu. Amen. Kwaya Peace Voice, ikiwa mmekuwa tayari, mnaweza kuchukua sasa nafasi ya kuanza kwa ajili ya kutoa sadaka. Mtakapotoka sauti iliyayo nayo inafuata kwa ajili ya kutoa sadaka.
Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Hata shetani ainuke, yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Hata wanadamu wakatae, yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Hata shetani ainuke, yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Hata wanadamu wakatae, yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na wanadamu. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa.
Jina la Yesu. Mitume wa Yesu walipokuwa wakihubiri, makuhani wakawaonea wivu, wakawaita katika baraza lao, wakawakataza wasilitaje jina la Yesu. Mitume wa Yesu walipokuwa wakihubiri, makuhani wakawaonea wivu, wakawaita katika baraza lao, wakawakataza wasilitaje jina la Yesu. Petro ndipo akawajibu, hatuwezi kunyamaza kimya. Petro ndipo akawajibu, hatuwezi kunyamaza kimya kwa yale tumeona kwa macho yetu, hatuwezi kunyamaza kimya kwa yale tumeona kwa macho yetu, hatuwezi kunyamaza kimya na kuyasikia kwa masikio yetu, hatuwezi kunyamaza kimya na kuyasikia kwa masikio yetu, hatuwezi kunyamaza kimya. Hayawezi pingwa na yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa na yaliyo ya Mungu hayawezi pingwa. Mkuu wa Mafarisayo akainuka na kuwaambia, jihadharini na watu hawa, musije mukapinge Mungu. Jihadharini na watu hawa, musije mukapinge Mungu. Gamalieli, mkuu wa Mafarisayo, akainuka na kuwaambia, jihadharini na watu hawa, musije mukapinge Mungu. Jihadharini na watu hawa, musije mukapinge Mungu. Ikiwa hawa watokana na mwili, kazi yao haitaendelea. Na ikiwa hawa watokana na Mungu, kazi yao itaendelea. Ikiwa hawa watokana na mwili, kazi yao haitaendelea. Na ikiwa hawa watokana na mwili, kazi yao itaendelea. Mkuu wa Mafarisayo akainuka na kuwaambia, jihadharini na watu hawa, musije mkapinge Mungu. Jihadharini na watu hawa, musije mkapinge Mungu.
Baki viunganisha vyote inakuwa moja.
Gamalieli, mkuu wa Mafarisayo, akainuka na kuwaambia, jihadharini na watu hawa,
Mwabudu Mungu we, mbinguni we.
Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Shilo anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza
njia ya maisha yangu.
Najua Shilo anatengeneza njia. Najua Nabii yeye anatengeneza njia yako. Anatengeneza njia ya maisha yako. Anatengeneza njia ya maisha yako. Najua Bwana, najua Bwana
anatengeneza njia.
Najua Bwana
anatengeneza njia.